Because you alone is responsible for these testimonies.
Na heshima kwako, kwa wewe peke yako
We worship you in Jesus' name.
unashughulikia huduma hii. Tukuabudu kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Next.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ningependa kumshukuru Mungu kwa yale amenitendea kwa maisha yangu. Kwa hakika maisha yangu ilibadilika 2017. Sikuwa najua hata kulipa fees, sikuwa najua chochote, lakini kuanzia 2017 maisha yangu ilibadilika. But nashukuru Mungu kwa kuwa Mungu amekuwa mwaminifu. Nashukuru Dad kwa kuwa amenishika mkono, tumekuwa tukiomba, na kwa hakika watoto wangu wote, firstborn saa hii ameajiriwa, amepata kazi ya intern.
Somebody, your hands for Jesus.
Ijakuwa rahisi, ijakuwa rahisi. Na kwanza ameajiriwa huko Kajiado mbali.
Oh, oh.
Nashukuru Mungu kwa kuwa amepata kazi. Alafu last born amemaliza form 4 anaenda university. Na imegharimu mkono wa Mungu kwa hakika wapendwa.
Wow. Wow.
Sikujua nitaanzia wapi.
Yote
Watu walikuwa wanasema sasa atasomeshaje watoto, hakuwa amezoea.
aweza, aweza yote.
Lakini Mungu ni mwaminifu, ametenda, amenipigania, na kwa hakika nimeona mkono wake. Hata juzi mama alikuwa mgonjwa na mama nikaenda nyumbani kuona mama, nikambeba nikakuja naye.
Weza, weza yote.
Hangeweza hata kusimama, tulikuwa tunamshikilia. Lakini kuna wakati nimekuja naye, saa hizi anasimama, anafanya vitu zake peke yake.
Somebody for Jesus.
Mungu ni mwema wa mdada. Mungu ni mwema wapenda.
Jesus, we thank you.
Thank you Jesus.
We glorify your name.
Thank you Jehovah God. Asante.
There is none like you.
Thank you Jesus.
Thank you for that testimony. Receive all the honor. No one can share into your glory. Holy Spirit of God, we just thank you. Thank you for that miracle. May you continue seeing the grace of God in your life.
Endelea kuona neema ya Mungu maishani mwako.
Aweza yote.